Sio mimi, huyo aliyenileta duniani kusudi lake ni mimi niongezeke, na nakuombea maongezeko katika jina la Yesu. Sema amen. Unabarikiwa. Mwambie jirani yako ndio tunaanza. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie tunaanza. Lakini tutafika. Sema amen. Anamwambia jambo hilo la tatu. La kwanza baraka, la pili kuzaa, la tatu kuongezeka. Anasema jambo la nne, huyu mtu akatawale. Na ninaomba niseme na Wakristo wote popote unaponisikia, bila kujali wewe ni tajiri ama ni maskini, sura ya Mungu aliyokuumba nayo popote ulipo. Narudia tena, uwe umesoma hujasoma, uwe una cheo huna cheo, una jina huna jina, wewe ni mtawala kwa jina la Yesu. Umeumbwa kumiliki na kutawala. Ninaomba hicho kitu kisiondoke kwako, kikae humu ndani, ujue kila ninapoenda mimi ni mtawala. Hata kama cheo chako ni kidogo, umezaliwa wa kwanza, umezaliwa wa mwisho, madam aliyeko ndani humu ni mkuu kuliko falme zote. Nikienda mahali lazima niwe mtawala. Nikitamka vitatamkika, sema amina. Nikifanya vitafanyika. Kwa nini? Mimi ni mwakilishi wa Mungu duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana ukiishi hapo huna haja ya kuogopa chochote, huna haja ya kuogopa ufalme wote. Kwa hiyo kuna sura ambayo Mungu alikuumba nayo. Sasa hivi tunavyoviona, unaamka huone kikisogea, huone kikifanyika, ni misiba, ni majanga kila inapoitwa leo, ni mchezo wa adui shetani anacheza na maisha yako. Sasa nini anachokiharibu? Ni ufahamu wako, kujiona wewe huwezi kuomba, anayejua kuomba ni fulani, kwamba wewe huwezi kukemea mapepo, anayeweza kukemea mapepo ni fulani, kwamba wewe ukiwa mahali wewe huna nguvu, mwenye nguvu ni fulani. Naomba nikuhakikishie, madam una Yesu Mungu tuliye naye, ana tabia ya kuwainua wanyonge, anawaketisha na wakuu, wakuvitumia vinyonge kuviaibisha vile vyenye nguvu. Ndio maana yuko mtu mmoja aliyesaulika porini, hata jina lilisaulika, lakini mbingu ilimteua kama mtawala wa Israeli.